Hello, mambo vipi? Karibu tena kwenye Hamasika TV. Kwa habari za hamasa kuhusu maisha na mafanikio, tafadhali subscribe channel yetu ili wa kwanza kabisa kupata video zetu mbalimbali ambazo tunakuwa tunakuletea. Bonyeza pia alama ya kengele ili wa kwanza kupata video zetu. Leo tunakuletea mambo ambayo unapaswa kuyafanya ndani ya mwaka mmoja na akabadilisha kabisa maisha yako. Na mambo haya ni kama ifuatavyo. Jambo la kwanza kabisa ni weka malengo. Tunasema set goals. Hakikisha kwamba unaandika malengo unapoanza mwaka mpya, andika malengo yako mwaka huu unataka kufanya nini. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa cha kufanya kwenye maisha ukitaka kufanikiwa ni kuwa na malengo ya kile ambacho unataka kukifanikisha. Kwa hiyo hauwezi kufanikiwa jambo lolote ikiwa hauna malengo nalo wala haujapanga kulifanikisha. Kwa hiyo kitu cha kwanza lazima uandike malengo. Malengo yatakusaidia kufocus na kuconcentrate na kile ambacho umekipanga. Kwa hiyo hii itakusaidia kujua mwelekeo wa maisha yako kwa sababu utakuwa unapambana kutimiza malengo ambayo umeyaweka. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa ni kuandika malengo. Unaweza kuwa na malengo mafupi ama malengo ya muda mfupi, lakini pia unaweza kuwa na malengo ya muda mrefu. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kuhakikisha kwamba unakuwa na malengo. Andika. Ukishaandika malengo, kitu cha pili ni kuwa na plan, yani mpango mkakati wa kuyatimiza hayo malengo, kwa sababu kuwa na malengo ni jambo moja, lakini kuyatimiza ni jambo la pili. Kwa hiyo unapokuwa tayari umekwisha kuandika malengo yako, basi andika mpango mkakati juu ya jinsi ambavyo utatimiza hayo malengo. Na jambo mojawapo la msingi la kuzingatia ni kuandika ni lini hasa utatimiza hilo lengo na hilo lengo utalitimiza kwa namna gani. Kwa hiyo lazima uweke, kama ni lengo nalo uweke idea, uweke vision na mkakati wa jinsi ambavyo utatimiza malengo, lakini pia usisahau kuweka deadline, yani kuseti muda wa kuyatimiza malengo, kwa sababu unaweza tu kaandika malengo mwaka huu nataka ninunue kiwanja, lakini usiseme lini. Kwa hiyo ukajikuta mwaka unaisha na hujatimiza hilo kitu. Kwa hiyo katika kuandika malengo kwenye mpango mkakati lazima uwe clear, uweke malengo katika mkakati ambao unaeleweka, ustate kabisa kwamba mwaka huu nataka nifanye hiki kitimie ndani ya muda fulani, na hivyo ndivyo ambavyo unaweza kufanikiwa. Kwa hiyo kuwa na malengo ni jambo moja, lakini mpango mkakati wa kutimiza malengo ni jambo la pili. Lakini kitu cha tatu ni kwamba ni kuepuka watu wanaokurudisha nyuma. Yani jitahidi mwaka huu unapoanza, kama kuna mtu yoyote ama watu katika cycle yako ambao unajua kabisa ni watu ambao wanakudistract, ni watu ambao wako negative, ni watu ambao hawakusupport, wanakukatisha tamaa, jitahidi sana kuepuka, kwa sababu jinsi ambavyo unaendelea kuwa hold, yani kuwa nao karibu hawa watu, kuna namna ambavyo wanachangia kukurudisha nyuma kuelekea kwenye mafanikio yako. Kwa hiyo jitahidi kuepuka watu ambao unajua kabisa wana mtazamo tofauti, watu ambao hawakusupport, watu ambao wanakukatisha tamaa, watu ambao hawakuamini wala hawaamini katika ndoto zako na kile ambacho unakifanya. Kwa kama ni marafiki, kama ni ndugu, kama ni jirani, jaribu kuweka distance, yani jiweke mbali na watu wa namna hiyo, kwa sababu kadri ambavyo unaendelea kuwasikiliza na kuwa karibu nao, wanaendelea kukurudisha nyuma na kukufanya upoteze concentration. Lakini kitu cha tatu ni kwamba lazima ufanye kitu kingine, lazima ufanye mazoezi. Kwa hiyo unapotaka kufanya mwaka wako uwe na mabadiliko, ni kwamba jali afya yako. Kujali afya yako, moja wapo la jambo la msingi la kufanya ni kufanya mazoezi. Hakikisha unafanya mazoezi ili kuweka mwili katika hali nzuri, kuepukana na maradhi mbalimbali ambayo yapo siku hizi. Kwa hiyo lazima ufanye mazoezi. Lakini kitu cha pili, lazima pia upate lishe. Lazima uhakikishe unakula vizuri, unakula chakula kizuri ili mwili uweze kupata afya, na mwili ukishakuwa na afya maana yake akili inaweza kufanya kazi vizuri, kutimiza malengo, lakini pia kuepukana na kuwa na kupata maradhi ya magonjwa mbalimbali na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo jali afya yako kwa kufanya mazoezi na kula vizuri. Hii itakusaidia kukupa nguvu na afya nzuri ambayo itakuwezesha kutimiza malengo na mipango yako ambayo umeipanga ndani ya mwaka husika. Kwa hiyo usiache kula vizuri, usiache kufanya mazoezi, kupata hewa safi na kuendelea kujifunza. Lakini kitu kingine ni kuhakikisha kwamba ongeza maarifa na ujuzi mpya kila siku. Kwa hiyo hakikisha kwamba ili uwe mwaka wa tofauti, hakikisha siku haipiti ukiwa hujajifunza jambo jipya. Kwa hiyo ongeza maarifa kadri ambao unaweza kwenye career yako, ama kuna kitu kingine kipya ambacho unataka kujifunza, basi ongeza maarifa. Soma vitabu mbalimbali ambavyo vitakuongezea ujuzi na maarifa, kama ni inspirational books, kama ni vitabu vya riwaya, vitabu vya aina yote ambavyo unavisoma, kama kuna pages mitandaoni ambazo unapenda kusoma, unajifunza vitu, basi hakikisha kila siku unaendelea kujiimarisha kwa kujifunza vitu vipya. Soma vitabu, pata nafasi ya kukutana na watu wapya ambao wanakupa experience na exposure mpya ili uweze kujifunza, na hivyo ndivyo ambavyo maisha yako yataweza kubadilika na utaweza kuwa na mwaka mzuri zaidi na utaweza kufanikisha mipango yako. Kwa hiyo usiache kujifunza, kwa sababu elimu haina mwisho na hakuna mtu ambaye anajua kila kitu ama anafahamu kila kitu. Kwa hiyo lazima ujifunze. Lakini kitu kingine ni kwamba usishindane na watu. Epuka kushindana na watu. Life is you against yourself. Maisha ni wewe dhidi yako. Kwa hiyo ukitaka kuwa na mwaka wa mabadiliko, mwaka wa mafanikio, basi jihakikishie kwamba unapoenda kwenye mwaka huu au shindani na mtu yoyote kwamba unataka umzidi fulani ama unataka ulingane na fulani. Shindana na malengo yako, shindana na jana yako, jinsi ambavyo unataka kuimprove maisha yako kutoka hatua uliyokuwa na kwenda mbele zaidi. Usiconcentrate kwanza kuvutana na watu, kutaka kuonyesha watu kwamba na wewe sasa hivi mambo yanaenda vizuri na nini, fulani akifanya hiki na unataka kuonyesha kwamba unaweza, unataka kufanya kulipiza ama kuonyesha. So hiyo itakupa stress, itakupa mawazo na utajikuta unashindwa kufanikisha mipango yako. Kwa hiyo usishindane na mtu, ishi kwenye maisha yako yale ambayo wewe unaishi bila kubugudhiana na mtu wala kujaribu kuonyesha watu kwamba unashindana nao. Kwa hiyo shindana na kesho yako, shindana na malengo yako ambayo umeyaweka. Lakini kitu kingine cha msingi zaidi ni kwamba hakikisha unajali na kuzingatia sana muda wako. Muda ni kitu chenye thamani zaidi ambacho watu wengi waliofanikiwa wamefanikiwa kuitumia vizuri na watu wengi ambao hawajafanikiwa wameshindwa kutumia vizuri. Kwa hiyo muda ni mali kama Waswahili ambavyo wanasema. Kwa hiyo hakikisha ndani ya mwaka mpya ili uweze kutimiza malengo yako lazima ujali muda wako. Hautakiwi kupoteza muda pasipo sababu yoyote ya msingi. Kwa hiyo jali muda wako, muda ambao unao, andika ratiba za vitu ambavyo unataka kufanya kwa siku. Stiki kwenye ratiba yako, fuata kile ambacho umekiandika kwenye ratiba yako kwa muda ambao umeupanga ili uweze kutimiza malengo yako. Kwa hiyo muda si kitu ambacho ni cha kufanyia masihara, kwa sababu ukipoteza muda ukienda umeenda na haurudi na hautakuwa na nafasi nyingine ya kurekebisha hilo swala. Kwa hiyo tumia muda wako vizuri. Kama kuna kazi unatakiwa kuifanya, ifanye ikamilishe kwanza, ndipo ufanye mambo mengine. Kwa hiyo hilo ndo jambo la msingi ambalo unapaswa kulifanya. Lakini jambo lingine ambalo unapaswa kulifanya ili uweze kuwa na mabadiliko ndani ya mwaka ni kwamba lazima uhakikishe haukati tamaa, endelea kupambana. Wazungu wanasema hard work pays. Ukipambana ukafanya kazi kwa bidii, lazima tu kuna siku itakulipa. Kwa hiyo usiache kufanya kazi, usiache kupambana. Kuna wakati unapambana, unafanya kazi kwa bidii sana, lakini unaona kabisa mambo hayaendi. Kuna wakati unachoka, nguvu zinaisha. Lakini hiyo yote inatokea kwenye maisha. Lakini kitu cha msingi ni kuendelea kuamini kwamba unachokifanya ni sahihi na kuendelea kupambana pasipo kuchoka, na Mungu ni wetu sote, atakupatia kile ambacho unakipambania katika maisha yako. Kwa hiyo usikate tamaa, endelea kupambana. Kuna wakati kweli mambo yanakuwa magumu, kuna wakati unachoka, lakini usiache kupambana kwa sababu mambo yanaweza kubadilika wakati wote na ukajikuta unafanikiwa katika kutimiza malengo yako na ndoto zako za maisha. Kwa hiyo endelea kupambana kadri ambavyo inawezekana, endelea kufanya kazi kwa bidii, endelea kujituma, endelea kuwa na nidhamu, endelea kufanya kazi katika namna ya ubunifu, lakini pia endelea kuamini kuwa ndoto yako itatimia. Kwa hiyo usiache kuamini kile ambacho unakifanya, endelea kupambana. Kwa leo ni hayo tu, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele, uendelee kuwa pamoja. Tukutane na next time.